Kuna msichana alikuwa anaitwa Sara zamani tu, hata nilikuwa hata sina mpango ya kuoa. Sijui hiyo za akili zake zilimtoka wapi. Nimetoka Nairobi nimemkuta hapo. Yeye amesomea mambo ya roho. Aliniambia tu, akaniambia tu Fraje, mimi nakupendaga sana. Kutoka tukiwa shule unajua mimi nakupenda na kuheshimu. Lakini mimi naogopa. Mimi hata hatuongei mambo ya ni yeye akili zake juzi zinatoka wapi? Ananiambia lakini mimi unajua huwezi nioa. Kamuuliza kwa nini? Familia yetu ikijua naolewa kwenu naweza uliwa. Akaniambia lakini nitaongea na my cousin. Yaani msichana ananihurumia tu, anaona tu this a good man. Shida ni kwe? Maana familia haiwezi kubaliana aolewe huko. Already kuna msichana jirani kwetu nyumbani. Aliolewa na akazaa. Lakini family ilikaa chini ikasema tunakupenda msichana, lakini familia yetu na nyinyi hasiwezi pere. Juzi nimemuona Dandora mweupe rangi ya dhao. Nimemuona Dandora kwa hizo hoteli za barabara akioza vikombe hapo. Hakuna dhambi amefanya. Mwingine tulikuwa tunafanya kazi na alikuwa anatupea kazi. Akaoa msichana wa brother tulikuwa tunafanya kazi na yeye. Baadaye family na alikuwa anakaa Dandora, family ikasema we cannot bear anymore with this. Unajua alioa, baadaye wakasema wale wakajua kwa kina msichana. Alisema afadhali tusaidie mtoto. Msichana saizi anang'ang'ana. Hakuna dhambi amefanya, ni background. Unaona mafundisho ile imewekwa na Justus ya zile vitu zinaharibu your significance. Kasema hoja ni background. Pray mji wenu ukuwe na heshima. Sema amen. Hata wakikuja kuona hata kule wameolewa nasema yes. Hii boma inakaa Mungu. Haleluya. Bwana asifiwe sana. Haleluya. Si watu wanakuja kuona kule msichana wao anaolewa. Wanapata hata ni mahali umeenda kwa kichaka, mahali kwa chini ya stima. Mumeshikanisha miti hivi na mchukua chandarua mumewekelea hapo, mko tena 2 bedroom. Na mama alikuwa anatisha hapa anasema sijui anakaa Umoja. Mimi nilikuwa nafikiria ni Umoja. So watu walipoenda walikuja kwamba ni kwa chochoro. Ni mzuri tu kwa chochoro, lakini maana una expect Umoja. So huko una expect Umoja hiyo. So ukisikia ni Umoja unafikiria ni Umoja. Lakini amejipanga kwa power line. Lakini huyo mama Mungu amembariki sababu anang'ang'ana. At least akomboe familia kwa umaskini. Sema amen. Kuna familia nyingine itakuja iseme sisi hatuwezi oana na watu wanaishi hapa tu kwa makaratasi. Utawalaani, utasema hakuna kulika. Wewe tafadhali pigania boma yenu. Fight for your family in Jesus name. Sema amen. Fight for your family. Fight for your church. Tena za piga kelele huko, pastor mzuri. Mara kuja wanapata ni pastor anahubiria mahali kwa chochoro. Ameshikanisha magunia hapo na kachoo kameinama hivi, babika ameandikwa wadada wanaume. Sema pastor anahubiri vizuri lakini mahali anahubiria tunavaa kumuombea. Mranyi, mnashika vile nasema. You fight it because poverty huwa ina act kama agent wa shetani. It demoralizes people. It can demoralize you. Wewe ni mtu mzuri. Ina dehumanize watu. Mtu ni wa heshima. Wewe ni mtu wa maana. Lakini kwa sababu ya background. Lakini kulikosa mtu wa kusimama vizuri. Vizuri. Ukahoya nginya ciana cia Kamau. Unasema hii boma natakanga magari. Now without jealousy, you pray. Unaombea. Wapo no, wewe vizuri, wewe ni pastor wa family. Kuna wengine hata family hazijakubali sisi ni watumishi wa Bwana. Unaambia hata mimi mtumishi wa Bwana, unaambia mtumishi wa Bwana wapi? Wewe ni afadhali sasa wamejua. Na sisi nimeng'ang'ana sana ku make sure mpaka family imejua kuna pastor. Mwenyewe kusema ukweli nimewafanyia kazi. Sema amen. Mpaka nime make sure family zenu zimejua kuna mtumishi. Kuna anaweza kuambia tu tusimame tuombe, wanasema mchungaji anasema tu. Hata ukiona mwingine anakwama, anakuja hata amini. Amen. Unaisita unasema everybody in this family ataheshimu Mungu wangu. Sema amen. Because people cannot respect your money. People cannot respect, but wataheshimu Mungu ambaye wanaona akileta mabadiliko. Sema amen. So Bible inasema namna gani? Remind me.
Of your merit with a thorough report. Let us plead and argue our case together. State your position. Nilikwambia nilikuwa nafanya kazi kwa shamba. Nilikuwa tu mwanaume mzima kwa sababu nimekosa nafasi ya kwenda shule. Sasa ninafanya kazi kwa shamba, nafanya kwa anti yangu, bado kazi kwa sifu, nafanya kwa jirani, na nilikuwa very hard working. Unaweza fanya kazi na bidii, lakini bidii haina kitu inafanya nini? Inaleta. Na siku moja nikakamua, nikaamua, maana nilikuwa natamani sana kuja Nairobi. Hata kama sikuwa nimeokoka, I was praying. Nilikuwa naambia Mungu, me I know one day nitaingia Nairobi. Nilikuwa naambia Mungu siku moja nitaenda hiyo Nairobi, nitaenda, nitaishi. Unajua Dandora ilikuwa na sifa. Nitaenda na makaniko ndokiro ikara Dandora mwathani wa ma. So nilikuwa tu mimi najua tu Dandora na Kawangware. Dandora na unajua tu kule kuna sinza watu wa kwenu. Na in fact nilipofika Nairobi nilikaa kwa street kwa muda kidogo, baadaye nilienda kukaa Kawangware. Lakini mwisho wa mambo yote nilipata niko Dandora. But I was praying. Na nilikuwa naambia Mungu, mimi Mungu sitakuwa mzee wa shamba hapa kijijini. Na sijaokoka. Ujue Mungu hajaanziana na wewe wakati uliokoka. Mungu alianziana na wewe hata kabla ukiwa ndani ya tumbo ya mama yako. And I was making a thorough prayer. Nilikuwa naambia Mungu, mimi sitakuwa mtu wa mashamba. Niĩ ndikenjagĩra ithuke Ngai. Mimi nitakuwa ninatoka Nairobi, nakuja kuona bibi yangu nyumbani. Najua nilikuwa nafikiria nitakuja Nairobi, na nilikuwa naamini sana nitanunua kashamba na nitaoa. Unajua watu wa Murang'a tulikuwa, hiyo ilikuwa program. Ukifanya ukioa wewe unaenda. Sasa bibi anabaki hapo. So nilikuwa nafikiria nitakuwa na nyumbani kuona bibi. But I was telling God, mimi Mungu sitakuwa mtu wa kibarua huku nyumbani. Siku moja nitatoka nyumbani, nitaenda Nairobi. Maybe niko hapa sababu hiyo maombi. Na siku moja nikaanza kufanya imani practice vile nitakuwa mpaka nimeoa. Na nilikuwa ninaamua nitaoa msichana mfupi asiwe mrefu sana. Siwe mrefu sana hivyo. Kuna ile nilikuwa natamani kuoa. So nikifanya kazi kwa hiyo mzee, nikaona the last born alikuwaga hapo. Na kitu kaniambia, si hata ule naweza muoa hata kama ni watajiri. I can marry her. Sema amen. Lakini kwa sababu ya shida, the shock nilipokea iliniambia nyamaza milele. Nilitengeneza mistari for 3 weeks. Na baadaye, najua nilikuwa wanapika huko ndani, nasikia wanapika nyama. Ndio mimi niambia Mungu hata nikiajiri wafanyikazi watakula kile tunafanya nini? Hakutakuwa na chakula special kwangu. Sababu nasikia vizuri hizo ni nyama. Naona vizuri kijana yake alikuwa anaitwa Mwangi amekuja. Kuguru kwina mugate. Na inaona tu natandika chai hapa haina. Nakaa hapo nje, nimetoka kwa shamba nimekuja Trosa. Naona hapa nimeletewa tu githeri ile ya 1 2 3. Na igonga hapa na dufia. Ha? Lakini nasikia ndani kuna nuka, ndani kuna kaharufu ya aina. Natarajia mkate siletewi. Kinasema hakuna shida. Mayani kwa atakuja weekend nitakula mkate. Lakini kaambia msichana literally, nataka kuona. Kaambia kuja hapa. Kaambia ukiniona hapa mimi ni mtu ako na kesho kubwa. Ni mtu ako na maono na one day nitakuwa tajiri. Sema ni sawa tu kuwa tajiri, na nikiwa tajiri nitakuwa nimeoa. Akasema asioe. Nikamwambia na ujue si mwingine, you are the woman. Nilisikia woo, kai, kai, wai, wai. Mama akatoka nje. Nini nikamwambia was akaniambia akasema, oh God, how you help me. God of other men, this one you man, you. Kwanza kanaongea Kisugu. Kabe ni mchezo na wewe. Oh, votimenyaga itherũ hamjuangi msaha. Kutoka hapo nilijiambia sitaoa. Baadaye nikaenda kwa plot tukikunywa chai. Kulikuwa na gazeti tulikuwa tunasoma ya Kiswahili, juu ilikuwa inaitwaje? Ilikuwa inaitwa Taifa Leo. Lazima tukaenda kusoma jioni sababu ya kuna kamu tulikuwa tunafuata hapo kalikuwa kanaitwa Juha Karuru. Tulikuwa tunamfuata, ni story. Tunafuata Juha Karuru. So katika story hapo kwa siku moja kuliletwa story ya Jojo. Ikasemekana vile Jojo alikuwa msomi na vile Jojo Alikaa miaka mingi bila kuoa, alioa akiwa na miaka 50. Nikasema one one nitaoa nikiwa na 50. Na tulikuwa tunapewa stori za Jojo, tunaambiwa kwa nguo zake kuna jina Jojo. Unajua unapewa story, eh? Sasa zimejiandika kwa Atuachane na hiyo story. Amen. Masaa yetu inaisha. Sasa ndio naona mimi naombaga na fujo because I have a case to plead before God. Sema amen. And some years later, mzee wa huyo msichana alikufa. So nikiwa hapa Nairobi, lazima wale wahubiri wa heshima wangekaribishwa. I was one of the guests wale waliattend your funeral. Na alikuwa naye alikuwa wa protocol kukaribisha wageni wa heshima, kuwapakisha magari. Sasa akifanya hivi, aliona hii sura, hii kichwa, hii gumu, hii kichwa naijua. This kid look familiar. Sema amen. Wapendwa, ukiniona hapa mimi ni mtu wa kupigana. We are content. Nimekarara katoroni nikiomba. Naambia Mungu, I will never give up on myself. I will never give up on my ministry. I will never give up on my calling. Sema hallelujah. Saa hizo nyumba imefungwa, tunakaa kwa grandmother in law, but I'm pleading before God. Naambia mke wangu usivunjike moyo, Jehova atakuja. Hata leo nimekuja leo bado tuendelee kupigana. Hallelujah. Nataka kuona mabadiliko, nataka kuona wokovu ukiingia boma yetu. I want to see tukikutana, naona mapasta kama wanane. Hallelujah. Hawatatoka tu kuanguke. There must be somebody atasimama mbele za Mungu alete kesi. Let us plead and argue our case together. State your position that you may be proved right. Sema amen. Sasa akanifanyia hivi. Akaniambia wewe, nikamwambia mimi. Akaniuliza how, nikamwambia I don't know. The rest is history. Usiposimama na hiyo boma yenu, utapigania chakula kama Yakobo. Kama nani? Anaitwa nani aliuza urithi wake sababu ya chakula? Kama Esau. Usipigane tu maombi sababu ya chakula, kulipa nyumba. Pray to fight the foundations. Pigania misingi ing'olewe. Hey, hallelujah. Tukijenga church, watu wa planning walikuja hapa, ni kuna kitu walikuwa na goga goga, wakasema hii bomoa yote, bomoa. Wakaenda hapo wakasema hapo usibomoe, hata ukienda kwenda ghorofa hii itaenda. Wanaangalia, wanaangalia, na tulifanya hivyo. Na baadaye tukaweka kuna pira huku zile tulionyeshwa na watu wa planning tuweke, ziliwekwa hapa. Hivyo hivyo kuna maisha yako inavaa igogagogwe na spiritual planners. Nasema hapa bomoa, hata ukiendelea hakuna mahali unaenda, hakuna mahali unaenda. Sema amen. Bwana asifiwe sana. Ni nani ananielewa vile nasema? So ni wakati mimi hata watoto wangu nawaambianga, tafadhali mimi ni mtu tupigane. Mnajua kule tumetoka. Mkizizia hapa, misingi yetu ni imani. Amen. Hallelujah. Bwana asifiwe. Na sasa walipofanya hivi, ende hiyo verse nyingine, Mungu alionyesha shida niko wapi. Aliwaambia shida yenu ni kule mmetoka. Your first father Jacob sinned. Shida yenu hata sio madeni mko nao mingi, sio maskini mingi umewalalia. Shida yenu hamuna foundation. Your spokesman, the priest and the prophet, your mediator have transgressed against me. Akawaambia shida yenu ni mbili. Wazazi wenu wale waliwazaa Yakobo alifanya dhambi. Wale watu nao walifanyika wahubiri wenu ni wahubiri ambao ni waovu. Hebu niambie, ukitoka boma iko na masaibu tena tena, pasta wako ni maraya, ni wa mipango ya kando. No kumira kweli. Kesi zako zinasimama mbele za Mungu. Sema Jacobo ndiye baba yake, da sasa naye pastor wake ndiye priest. Nasema na makuhani wenu na manabii ni wale ambao wanavaa kusimama as mediator before you and me, wameruka mipaka. Na iko hivyo hii Nairobi. Umetoka kijijini, umetoka tuseme Nyandarua, misingi hakuna, hauna foundation. Umetoka mahali uovu ulifanywa ukakita mizizi, hata hujielewi. Kuna mtu hata kukua kwake, unajua mtu kama mimi nimelelewa kwa boma mingi sana, kwetu kidogo, washushu kiasi, Mugoiri kiasi, Kamaguta kiasi, ya Mugwe kiasi. Mimi hatujakaa na mama yangu muda mrefu.
Ati wiki inaisha nimekaa naye hapo. Ni unabahatisha kule utaishi, na especially kule utakula. Kwa maana huko kuna waka moto. Huko ni ilikuwa inaitwa sio fogi, ilikuwa inaitwa vita ya wapi? Si kuna vita ilikuwaga kule eh? Hata si kwa Hutu na Tutsi. Yugoslavia. Huko ni kwa Yugoslavia. Unaweza kaa na ujielewi, unasikia sufuria hapa. Ikiona na ile githeri mlikuwa mnangojea mkule. Eh? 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 So we ni kujisurvive. Nilikuambiaga nikiwa miaka 7 was doing agro business. Nilikuwa kama mkulima. Kadhuri kamzee, katoto kamzee. Miaka 9 mimi ni mtu mzima anasa. Kuwa nalima nyanya. Hata saizi baba yangu anaambiaga watu. Anaambiaga huyu mtu hapa. Huyu ndiye alikuwa anatulisha hapa. Nalima nyanya, nalima gwashe. Eh? Nafanya natengeneza kahawa. Hata wale najua namba yangu ya mama yangu ya kahawa na ya shosho. 23 23 33 204 259 20 20 259 33 204 2059. Ya kwa shosho unajua niko na kahawa mbili. So lazima nijue namba zote. Nikamutu ka miaka 9 33 33 304 20 2059. Unaelewa? Sasa naendaga napata hizo kahawa ziliisha. Shamba haina chochote. Baba anasema huyu akiwa hapa, hii shamba ilikuwa maridadi. Ile kisima wanakunywa maji nilichimba nikiwa na miaka 10. Na bado iko. Haleluya. Tena niambie nilikuwa napigana nikiwa mdogo nikuje kuchezekea hapa sasa niko mzee. Nitapigana mpaka nizeeke. Katika jina la Yesu. Sema amen. Sema amina. Biblia inasema wazazi wenu walifanya uovu. Hawakunitafuta. Ni watu wachache sana kwa hizi madhabahu tunahubiri hapa Nairobi. Wamezaliwa mahali mama yake alikuwa intercessor, very few. Wengi hata unapata hata mama yake, hata kuna mtu alizaliwa akaachiwa shosho, mama akaenda, mwingine akaachwa kwa anti yake. Kuna mtu amelelewa na alikuwa anaita shosho yake mami. Mimi nimelelewa kwa shosho mimi. Ndaita kama Mary. Si inaitwa hivyo na hawa wengine. Sasa sijui vizuri. Si anaitwa Mary, hata mimi namuita Mary. Nilimuita mami baadaye. Sasa unajua sasa yeye sasa. Suko hapa kwa shosho, hapa ndio tuko. Tulikuwa tunatuletea shosho yetu ndiye mama yetu. One. Nataka kuniambia alikuwa ananiombea saa ngapi? Na anaokoa maisha yake. Shosho naye ni wa tubako. Na kwa shosho hapa kando hakuja ikosa karufu. Ile ya nyungu iko hapo. Paka miratina, si kununua miratina. Kwa shosho yetu miratina ni mimi nimebomosha hiyo kiratina. Nikasema hii madhabahu ya kiratina lazima tuibomoe. Na nikaitolea sacrifice. Kuna mtu aliniambia, we unaweza kata mti na kwe nikamzee unakata hapo. Naweza kata vingine ni mti unakata na nikamzee kwa miaka mingi. Nitoa sadaka na nikaenda hapo nikamwombea na nikamwagia mkimuti maji, nikasema tunaitakasa, tunakataa roho ya miratina ondoka. Na wako na miwa. Wako na miratina na wako na miwa. Wako na ile kitu ya kufinya miwa, wanasugusha hivi. Ikifinywa inamwaga ngogoyo. Eh? Hii ilikuwa factory ya karofu. Mimi nilikunywa pombe ya karofu nikiwa 3 years. Na nilikuwa nakunywa naanguka. Babu yangu anacheka, anafanya kimeshiba. Nilijua kupika karofu tukiwa na elimu wa tata nikiwa about 5 years. Tungeipikia kwa choo, maana babu yangu alikuwa tajiri. So ako na choo na iko na bafu na imekorogwa. So unajua bafu si ni sade watu wanaoga. Halo? Nataka kuniambia mlikuwa mnaoga daily kila siku nyumbani? Ai, hapa kuna watu walikuwa wanasukuma miezi 3. So tulijua bafu hakuna mtu atafanya nini. Na sana sana babu ndiye alikuwa anaga kuoga hivi Sunday asubuhi akienda kanisa kwa Mkatoliki. Alikuwa anasemesha. Na akifanya hivyo anasemesha watu kelele. Sasa hii bafu tunaipikia sisi. Shida yetu hatukuwa tunaweka suka. Inarura. Sasa niambia mtu ametoka hiyo misiki ni kuja kuleta mchezo hapa Nairobi. Kitaniramba. Sima nimwambie Bwana Yakobo alikuasi. Baadaye shosho akaniambia sisi hatujaendea uganga, lakini babu yenu alikuwa ameendea kinga akike watoto yake sababu ya brother yake alikuwa ameamua ataua watoto wake. Nikamwambia huko kinga inaendewa ya kukinga watoto ndio huku naendewa kwa uchawi. Kwa hivyo nyinyi na brother yenu nyote ni waganga. Shosho akaniambia, nikamwambia uokoke.
Aliokoka akiwa na miaka 100 na akasema, sema Bwana Yesu, akasema Kikuyu ya kawaida, Bwana Yesu nimekuja mbele zako, na akaokoka na akaamini. Bwana asifiwe. Na sikuwa pastor. Baadaye father akamuuliza sababu kujage kanisa kukiharibika, na mnakanambia kumuuliza, ninajua unasema nikikufa nitazikwa niko na wahubiri, maybe I'm a pastor because of prophecy of my grandmother. Alisema nikastuka, anasema ako na mapasta na mimi hata kanisani kwetu pastor wetu wanijui. Mimi nafanya ukombozi wa boma. You don't have to have a title to deliver your family. You only to have Jesus na mafundisho. Na mimi sina mtu alikuwa ananifundisha mambo haya. Mungu atukuzwe, alikuwa ananisaidia kufanya uombezi na kurudisha watu pamoja. Na shosho alikaa miaka ingine kama about almost 8 years. Alikokoa akiwa na about 100 na kitu, maana alikufa akiwa na 110 na baadaye ni mimi nilimzika. I was a priest. I was the pastor of Mountain of Peace. Bwana asifiwe sana. Tafadhali, kuna lazima tulete kitu mwambie. Wengi wetu hata sio pesa ya biashara tunataka. Tunataka kesi zetu zikubalike mbele zako. Maana huwezi kaa Nairobi 20 years. Na hata cha chakula kujipea bado ni bahati 20. Kuna mahali kuko na shida. Mtoto hukupeleka shule, alikatalia 7, ulishindwa, alienda secondary form 2 ulishindwa. Na bado nasema kuko sawa. Hapana, kwina thina, kwi vandu vatevazo, kwi vandu vathuku. Amina. Sasa lazima tukuje kuomba. Na mimi niko hapa tuombe. Sasa alisema namna gani? Alimwambia ndio shida yako. Tuende hapo pengine, nenda hapo mbele. So profane the officials of the sanctuary, and I will consign Jacob to destruction, and I will subject Israel to defamation and abuse. Kwa sababu gani? Nikachafua mpaka watumishi wa madhabahu, na madhabahu yangu nikainyima mamlaka. Niliomba miaka mingi nikamwambia Mungu, nasikia niko na wito, lakini mimi nataka nikuwe kuhani ambaye amekubalika. Unikubalie nisieje kuwa pastor title, lakini ukiangalia nakaa mtu hata asi pastor. Niliambia Mungu nimekataa. Nataka niwe huduma yangu iwe imekubalika, nisiwe na mateso, sababu labda wale wamenifundisha neno ni waovu. And I could fast and pray, and I'm still praying for it in Jesus name. Ndio hatufanyi dhambi, sababu tunajua kile Mungu anafanyanga na makuhani wakifanya dhambi anasema au profane, eh? And I will consign Jacob to destruction. Akasema sasa, naye Yakobo baba yako nitamwandikia mwanguko, kuzimika, kuharibiwa, destruction. Mkijaribu kufanya kitu kidogo hakiwezekani, maana mumeasainiwa kuangamia. I refuse in Jesus name. Si Mungu abadilishe hiyo karamu aseme nimewasainia kujenga na kuendelea. Sema amen. Ni yeye peke yake anaweza kubadilisha. Lakini mtu huyu alipoomba, ukisoma hapo 44, sikiza vile namfanyia introduction. Twende hapo mbele. Alimwambia ndio ilikuwa shida yako. Na mimi nikasema Yakobo na makuhani waangamie, ndio mnateseka. Ninamwambia Mungu, hata kama ni dhambi yangu kihuduma, forgive me my father. Sema amen. Hata kama ni dhambi ya mtu alikuwa ameniwekelea mikono, alikuwa muofu, nisamehe Bwana. Bata sasa Mungu amemsikia. Anamwambia namna gani? But now, baada ya hiyo maombi na hiyo kuambiana, akamwambia lakini sasa angalia. Hakuna mtu alitafuta Mungu, Mungu akakosa kumhurumia. Na kitu ya kwanza kikubwa Mungu anataka kwa boma yenu ni mediator. Ni mtu ambaye anaweza simama kwenye pengo on behalf of others. Hiyo ndio tu pekee Mungu anatafuta kwa hiyo boma yenu. Wachana gari kwanza. Wachana nyumba ya mawe, utamwaga mawe haitajengeka. Wachana mambo mengi. Mungu anatafuta mtu ambaye already ameamua, Jesus, you are my desire. Ni wewe ninataka uingie kwetu. Maana kwetu hakuna Mungu. Tumeahadiwa kwa sababu ya uovu. Alimwambia kwa sababu ya maovu ya baba yako na manabii na wakuhani. Nilisema sasa nyinyi mkae mkiangamia. Tunapata kuna watu wanajaribu kuombea sababu yeye mwenyewe hajajua shida ni nini na mkura. Yeye anataka muujiza ni kama mtu kununulia nguo mpya na amekaa wiki mbili hajaoga. Unafanyanga namna gani? Mwiraga atia? Oga. Hata wewe mko hapa kusema ukweli. Haujaiamua leo siogi. Lakini unajiuliza sasa, hata kama siogi nitabadilisha nguo. Unaoga tu sababu huwezi badilisha nguo na hujafanya nini? Hujaoga. Hata mtu anasema siogi. Na anamwambia usibadilishe nguo kama mchafu.
Unataka baraka, oga kwanza. Mwambie Mungu, niosha na mambo na maji, niosha na familia yetu. Tutakase Bwana. Sahau mambo ya zamani. Hata kama ni uovu, Bwana ondoa. Nimesimama sasa, nitakusimamia. Bwana asifiwe. Tusalimiane hewani. Na Mungu atakuja tu. Akiona, ndio tunasema, tunaposema ni kukomboa family, hatukuji tu kuombea tu wapate vitu. Tunataka wakombolewe na vifungo na laana na misingi na uovu. Baadaye tunawapea Mungu. Mungu akiingia na kuweka kama mbegu. Si Mungu aanze kumea kwetu. Anza kumea hivi karibuni, watu waanze kuona matunda ya hii maombi unaomba hapa. Shida yetu tunatakaga tuombe na ifanyike. Kama ifanyike sasa hiyo nimeomba, huyo si Mungu. Bwana asifiwe. Wale watu uliokoka na wao. Leo kuna watu bado wanazunguka hii Nairobi. Ninakutanaga na wao. Niambie siku hizi niko wapi? Siku hizi sijui niko wapi. Mimi niliamua nitatulia kwa Mungu. Mimi nitafuata Mungu. Amen. Juu nilijua shida ya kwetu si pesa. Juu nikiangalia my grandfathers, they were rich people. Kwa hivyo kama ni misingi ya mali, nimetoka kwa family ziko na utajiri. Nini kilikuja kukaangamia? Kuna uovu. So nilielewa hapa, si ati ni shida, kuna mingi, misingi hii imeharibiwa. My grandfather, wewe anacheza mzee miaka hiyo alikuwa anavaa Obasanjo. Obasanjo na anavaa Sahara. Ha? Sahara. Safari boot na anavaa kitenge. Huyo mzee alikuwa maskini. Wacha bwana. Lakini baadaye kuliparara mpaka fence na ni ya maigoya inakataa kumea. Masororoma makoma. Ukiona misororoma ikikauka, mchaga imesema mimi sibebi chochote kwa iboma. Sema amen. Naweza kuwa mafundisho haya labda ni magumu ama ni mepesi, but this is your life. This is your way. Sema amen. This is your future. Sema amen. Mimi hata wajukuu wangu misingi yao ni kuwafundisha Yesu na kuomba na kutafuta Bwana. Amen. Amen. Hata mjukuu wangu kabla nimnunulie kitu naambiaga tuombe kwa kwanza. Najua tulikuwa tumeenda kununua pizza. Hapo kwa pizza tuliomba. Ajue hata pizza kutoka pale ni mao. Pale nikamwambia tutakula mandazi. Mandazi. Huwezi nunua pizza. Nikamwambia basi tuombe pizza ikuje. So atakuwa akijua pizza kukuja si hii pesa ni maombi. Because mimi unajua media foundation sasa. Me am the background. Wewe ni background leo. Ya Jennifer, usiwaambie kule mlitoka kunaitwaje? Yego. You are the background. Na wajukuu wako hawajui babu yao, hawajui your father. Tunaelewana? Hawajui, sasa wanajua you are your grandfather. You are the background.